Yaani kwamba tunawapa onyo wale wote wanaoshiriki kwenye ligi hii, kila anayekuja sasa hivi ni mwendo wa tano.
Wakina nani?
Yaani itakuja kufikia kipindi zitakuja kufika hata goli 20 ujue hapa.
Yaani mechi moja goli 20.
Sasa kama wewe nimeanza na kama nilianza na raia kala mkono. Jeke nani wale KMC wale ndo raia wale. Wakatuchanganyia akamtoa raia akatuletea mwanajeshi naye kala mkono. Sasa kama mwanajeshi mwenyewe kala mkono, unafikiri vitimu vingine vingine kuanzia sijui Dodoma Jiji sijui Namungo nakuja kuwagonga ngapi huko mbeleni? Na huu unaambia huu ni mtoli, nyama zenyewe bado. Je, tutakapofika kwenye nyama goli ngapi? Msimu huu nisipofikisha goli 1000 mimi sijui.
Wewe bwana wewe.
Nimekwambia msimu huu nisipofikisha goli 1000 mimi sijui.
Goli 1000 unazungumzia goli 1000.
Nimekwambia hivi. Na hii yote, alafu kwanza kabla sijaenda mbali, naombeni mnitafutia 6 Sabilo. 6 Sabilo wakati anaingia alihesabu vidole akasema 1 2 3 4 5, akasema hivi kwamba leo 5 haziwezekani.
Ah, wewe ulimwona?
Sasa sisi alitufuata kule, tulikuwa tumekaa kwenye jukwaa la 6 Sabilo, tuko
Alikufuatani? 6 2 Sabilo. Sema 6 2.
6 2. Sasa tunajua mimi unajua nitakuja kuongea mpaka Kiea, unajua mimi napenda sana 6 2 Sabilo.
6 2 Sabilo. Anaitwa 6 2 Sabilo.
Alihesabu leo 1 2 3 4 5, akafanya hivi leo 5 hapa hamna.
Hamna.
Sasa sisi tunaitoa ile kwa Kiswahili, sasa tunasema kweli 5 hamna. Hiyo Kiswahili ujue. Sasa tunamwambia kwa Kiingereza tumempa kitu cha 5. Tunatoa Kiswahili tunaingiza Kiingereza kitu cha 5. Na Masaubile sasa alisema kwamba anapira sijui fimbo, sijui pira sijui fimbo imeroweka. Yuko wapi kwanza nani? Nasikia katolewa na MP mbio mbio kakimbizwa hapa. Hii ndio Yanga ya Gamondi. Hii ndio Yanga ya Arsene Wenger. Wewe unafikiri mpaka kwenye mechi za kimataifa mtu anaamua kuhama mji yule nani yule? El Merreikh.
Kuna mtu amehama mji?
El Merreikh kahama kwake,
Ah, Elmereki. Kama wewe tu utakuja kwenye uwanja wa watu wa Azam.
kaja Rwanda. Katoka Rwanda kaenda Morocco. Morocco nako kakimbia. Unaambiwa sasa sio Morocco tu. Yaani akitaka twende aende hata baharini pale Nungu tu tukachezee pale. Tunaenda tunamkanda hapa hapo.
Nungwi, yani mkachezee Nungwi baharini.
Nimekwambia hivi, hii Yanga ya Gamondi. Hebu angalia leo kwanza, ndio maana nimekwambia kipindi kile cha Fiston Kalala Mayele, ukimkaba Mayele biashara imeshaisha. Lakini sasa hivi unaona mpaka kina Yao sasa hivi wanakukanda.
Azam alifurahi sana Mayele kuondoka.
Yaani Yao anatoka kule kwa golikipa kule, anakuja kukukanda wewe uliokuwepo huku kusini huku. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Yanga hii hatuna timu kama watoto wa Mudi, timu ya watoto wa Mudi ile. Yaani sasa na nguo ile kauka nikuvae. Sisi hatuna timu ya kauka nikuvae. Hii Yanga hii nguo unabadilisha nyingine, unavaa nyingine na kuivaa unamelemeta namna hii.
We.
Hamna kauka nikuvae humu. Sio nguo haijakauka unaikukuta ikikauka ndo unavaa.
Yani ndani mtiti, nje mtiti.
Yaani unaambiwa kwanza ndani ntiti. Makonde anakuambia ndani ntiti, nje ntiti. Yaani unaambia ukikimbia nchale, ukisimama mpedo, yaani nakwambia tuna mpedo panga hilo, ukikimbia nchale, ukisimama mpedo.
Mpedo ni nini?
Hii Yanga naambia nangwida nikunyole baba, tunaendelea kuwafinya.
Umesemaje hapo?
Nangwida nikunyole, yaani njoo nikufinye.
Ndio maana yake
Na mimi nataka nishangae. Mtoto siku zote ukimweka kwenye sofa, kaa naye makini. Muda wote anaweza kadondokea pua kwenye sofa ujue. Kwa muda mtoto akikalia kwenye sofa, muda wote uwe makini. Mtoto akae kwenye sofa na mtu mzima akae kwenye sofa. Sasa waambieni kwenye sofa shot.
sasa nani alokaa kwenye sofa?
Sio watoto wa muda asimbiliza kwenye sofa na tusumbua sumbua, nakwambia mnapiga kelele mmekaa kwenye sofa. Yanga yupo nje, subirieni arudi. Unaona sasa kilichowakuta? Azam jana nilimwambia hicho kifurushi chako ulichojiunga cha saa 24, ongea haraka haraka. Ikifika kesho mida saa 3 na kipindu ya mbali. Sasa tunaona kifurushi nilivyokipindua.
Saizi upo pale kileleni.
Mtoto wa Mudi alisema kwamba amejiunga kwa kifurushi cha nini?
Umewacha magoli mengi.
Kwa kifurushi alichachi. Sasa sio limechacha, hili limeoza. Kwa hiyo niwaambie, msimu huu nisipofikisha goli 1000 mimi sijui.
Ila 1000 nyingi wewe Utopolo.
Nikija kwenye ligi ngoja chuma 10, wazungu wanaita 10. Ukija kwenye klabu bingwa mechi moja tu, goli zangu ngapi? Goli zangu 7.
Mechi mbili si goli 7?
Sasa si ndani na nje. Nikija nikichanganya na zile goli 7 za klabu bingwa, chuma 17. Mtafutie duniani kote. Hakuna mtu kama huyo alofikisha magoli 17 mechi 3. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba nilivyotangaza vita kuanzia klabu bingwa mpaka kwenye ligi kuu. Sasa mimi nimekwenda.
Kwani vita unamtangazia nani?
Sio kwa napiga kelele nakwambia hapo kwenye msimamo wa ligi. Sasa nawaambia wakati nakuja kucheza hapa nilikuwa nafasi ya ngapi? Nilikuwa nafasi ya 5. Ina maana kulikuwa kuna mijitu kama 4 juu huku. Kwa hiyo yote nimeikanyaga hii. Nimeikanyaga yote, nimeishusha ipo chini huko.
La mwisho la kumalizia. Mnakwenda kucheza dhidi ya El Merreikh, mnaanzia Rwanda bila shaka. Kipi ambacho mnakwenda kuwaambia El Merreikh?
Kwanza Rwanda washahama, wapo Morocco. Hiyo nakupa hiyo.
Wamehama.
Wanakwambia nchi ile, wanakwambia na mashabiki wengi, wanakwambia mpaka rais wa nchi ile nasikia ni Yanga, yani wanamtaja nani? Kagame. Kwa hiyo nasikia mji ule washahama, wamerudisha Moroko. Na ndio maana nimewambia kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake, tumewatangazia vita. Kwa hiyo tuambie huko Moroko haitoshi, ikiwezekana twende tukachezee mbinguni. Huko huko naenda na mnyoa huko huko mbinguni. Yaani nimekwambia Yanga hii ya Gamondi ya Hassan Mwenga, hii Yanga itakuja kuua mtu. Mimi sasa angalia, nime.